Leo tunataka tujifunze kukata na kushona jeje. Hii jeje ndio habari ya mjini sasa hivi. Unakuta kila mdada ana suruali pana, kila mwanamke ana suruali bwanga, tuite bwanga. Na jeje inapimwa kama suruali zingine, lakini kuna utofauti wa baadhi ya vitu. Kwanza, utofauti wa kwanza, asilimia kubwa ya jeje inawekwa lastiki. Hiyo ni ya kwanza. Jeje inawekwa lastiki, lakini unaweza ukaweka mkanda wa kawaida, ila wengi wanakuwa na lastiki. Kwa hiyo kama unapenda kuvalia mkanda ni wewe sasa, unaweza atakavyokuambia mteja wako nahitaji ya mkanda, sawa. Kwa hiyo tunaanza na nini? Kitu cha kwanza utakapompima mteja wako jeje, hakikisha umpime vitu vitatu au vinne. Cha kwanza unampima kiuno, cha pili unapima hipsi, cha tatu lazima upime urefu na cha nne lazima upime paja. Kutokana na upana wa chini na nini, hiyo ni wewe fundi unataka uliweke jeje la aina gani. Ukitaka uweke 50 ni wewe tu. Vya muhimu ni hivyo: paja, kiuno, hipsi na tumbo au kiuno. Sasa sisi tunaanza na nini? Kwanza mimi naanza na urefu, kwa maana vipimo ninavyo, naanza na urefu. Urefu 40. Urefu 40. Pia kitu kingine ambacho nilikuwa sijakwambia ni kwamba kwenye upimaji wa hapa unawezekana unapima moja kwa moja, yani unaweka na ule upana wa belti, au belti unaweza ukaitengenezea kwa pembeni, lakini mimi nashauri belti liwe uwe mara nyingi huwa unatengenezea belti pembeni ili unakuja kulibandika tu hapa. Sawa? Kwa hiyo mimi napima urefu, kwa maana belti nalibandika, mimi napima urefu. Urefu nafanyeje? Urefu unategemeana, aiza chini anataka paweje, unaweka aiza utapinda au utapaacha jinsi palivyo tu, yani inategemeana wewe utafanya kitu gani. Hapa mimi nakuonyesha tu, acha tu niweke tu 39, alafu ninaweza nikazidisha kidogo ya kupinda, naweka nchi moja. Wewe utajua utaweka nchi ngapi huko. Na kingine, fundi kama fundi, zingatieni kitu kimoja. Mtu unapokuwa fundi unahakikisha unaangalia upana wa kubana kitambaa. Mfano kama hapa paja langu mimi, mfano tuseme paja ni la 20 hii hapa. Kwa hiyo unakuja kupima nguo unaipimia hapa. Je, kutoka hapa kuja hapa hichi kitambaa hiki kinaweza ikasaidia. Kwa hiyo lazima ubane kitambaa. Kwa hiyo utakapokuwa unashona au fundi mzuri unatakiwa ubane kitambaa. Huo ndo ufundi au ndo ufundi unavyotakiwa uwe. Ubunifu na huo unajua mambo mengine ya kufanya. So tumeshapima 30 na ngapi? 39, tumeongeza nchi moja imekuwa 40. Kinachofuata tunapima kiuno. Tunapima kiuno. Kiuno chetu ni 40. 40, 40 hapa. 40 hii hapa. Tunaweka 40, lakini tunaongeza na nchi moja hapa ya kushona. Unaweza ukaweka nchi moja au unaweka nini? Unaweka nusu nchi. Ila tukumbuke ili ni jeje. Kwa hiyo ni suruali lipana lipana hivi. Na kama ni jeje tunaweka nini? Tutaweka belt au tunaweka elastic. Kwa hiyo sio mbaya, unaweza ukaongeza tena nchi moja na nusu nyingine au nchi moja, inategemea. Hata nchi mbili unaweza ukatia tu, haina shida. Elastic itabana hivi vipimo. Kwa hiyo baada ya hapo unapima hii nini? Flies. Unapima flies. Flies kama kawaida inategemeana ni mtu gani. Mimi mara nyingi nawekaga 7 kama ni mtu mzima kuanzia 6 na kuendelea. Hiyo ni ili ni jeje. Kwa hiyo kama ni jeje lazima liwe lipana lipana, mimi ninaweza nikaweka 8. Alafu hapa kwenye 8 nashuka tena hapa lazima niongeze. Naweza nikaweka 4 au 3.5 au 3. Hivyo yote utakavyohitaji wewe. Sawa, hicho ni cha kwanza. Paja huyu kidogo ni mtu mnene mnene, ana paja la kutosha. Kwa hiyo paja lake ni 27. 27 ukigawa mara mbili inakupa 13.5. Naiweka hapa 13.5. Ndio ile niliyokuambia kwamba kama fundi utakiwa ubane kitambaa. Hichi ni kitambaa kikubwa sana. Kwa hiyo hapa lazima urudishe nyuma. Ila mimi nakuonyesha tu, utabana, utarudisha nyuma mwenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo utaangalia huku tumezidisha huku, na tulivyozidisha tumekuja kuishia hapa. Kwa hiyo unakuta hii hali ya hapa na hali ya hapa kama vimelandana hivi au vimelingana. Sawa? Paja lake kamili ni 27. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanyeje? Ili ni jeje, haijalishi, lazima tuzidishe. Huku mimi napiga nchi tatu kabisa.
Hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa nchi 3 na fundi inahitajika uwe na rula. Hiyo ni muhimu sana. Unapiga hivi mstari, alafu hapa pia unaweka tena mstari kutoka hapa juu kuja hivi, unapima unashuka hadi hapa. Hapa unakunja duara, sio V, unakunja duara. Kuna V na duara. V ni kama hii hapa. Sawa, hii hapa ni V. Lakini hapa sisi tunafanya duara, unakunja duara hadi hapa. Ukishamaliza hapo, chaki haionyeshi vizuri, mtatuia razi. Kwa hiyo ukishapima iko, kinachofuata ni huku chini. Huku chini kutakuwa vipi? Ili ni jeje. Kwa hiyo huku chini haijalishi, sijui kama vile mtu unapima na nili uje hivi, uje hivi uchukue hadi huku. Hapana, huku juu hivi hivi ilivyo, ukitaka unaikatia hapa hadi hapa sawa. Ukitaka uipunguze hadi hapa sawa. Sasa ukishaikatia hapa, kwa hiyo hili lizima hili hapa hili litakuwa lidude linamwaga huko. Hili lizima hili. Kwa hiyo sasa unaweza ukaangalia aidha hii ni SakapallaTV. Kama mara kwa kwanza kufika hapa, basi jiunge nasi, subscribe, sambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Hapa tunafundisha ufundi, ufundi haswa hapa. Huu sio ufundi wa kusema sijui wa kubahatisha, hapana. Hapa tunafundisha ufundi. Kwa kama unapenda mambo ya umodo, mambo ya fashion, mambo ya nini, ukija hapa center ya Sakapala utajiunga nasi na wewe utajifunza hivi vitu. Tunao walimu wazuri tu watakaofanya hii kitu, nikiwepo hata na mimi. Kama unahitaji kwamba nahitaji yule fundi niliyemuona kwenye TV ndio nataka nimpate, basi utanikuta na mimi nipo. Kwa sasa hapa unaangalia nini wa kufanya. Hapo unaweza kupunguza upana au ukazidisha upana, na baada ya hapo unakata. Nguo yetu iko hapa, hii hapa, nakuja huku chake ionekane haionyeshi vizuri, tafadhali mtatuia razi hadi hapa, alafu baadaye unakata hivi ili jeje, unakuja hadi huku unakata hivi. Baada ya hapo sasa utapima nini? Utapima upande wa nyuma. Huu hapa ni wa mbele, utapima upande wa nyuma. Kwa hiyo wa nyuma ni kama kawaida, utapima ni kama hivi hivi ilivyo hapa, lakini lazima tujue huku upande wa mbele wa nyuma lazima tuzidishe. So sorry, upande wa nyuma ukoje? Upande wa nyuma ni kama huu wa mbele, lakini hapa mfano kiuno chetu kiko hivi. Kwa hiyo sasa hapa nikufanyie tu mfano hivi ili tusiwe tena tugeuze tufanye nini? Tufanye tu hapa hapo moja kwa moja. Hapa si ndio hivi? Kitambaa chetu kiuno kimeishia hapa. Sasa upande wa nyuma lazima uzidishe. Kuna utofauti wa mwanaume na mwanamke. Kiuno cha mwanamke kiko hivi hivi unavyokiona hivi, kimenyooka. Kiuno cha mwanaume sijui niseme kimepinda, sijui niseme kimefanyeje. Kiuno cha mwanamume kinalala hivi. Sawa, kimepinda, usiseme cha mwanamke kimenyooka, cha mwanaume kimelala. Kwa hiyo hata kwenye upimaji wa nguo, tafadhali zingatia sana hii kitu. Hata kwenye upimaji wa nguo iko hivyo hivyo. Mwanaume hapa unaweza ukaongeza nchi 1.5. Hii nchi 1.5 hii anaweza akavaa mtu mwanaume hata awe na maipsi aina gani, ataivaa hii. Lakini kwa mwanamke ukiongeza kiuno hapo umezidisha kwamba nchi 1.5, hii nguo utailipa. Hawezi kuvaa hii nguo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiuno cha mwanaume na cha mwanamke kilivyo. Cha mwanamume kimelala hivi, cha mwanamke kimenyooka samani. Na pia kwenye formula ile ya nini ya hips la mwanamke na mwanaume liko tofauti. La mwanaume lenyewe lipo flat, yani sema liko flat, lipo kama na nini fulani hivi basi, lakini la mwanamke limekunja kabisa hivi. Kwa hiyo sasa ukishaongeza hii inchi 1.5, hii nyama itakayoingia, itakayokunja na hii hips ya mwanamke, hii nyama utaitoa wapi? Kwa hiyo lazima uongeze hii nyama itakayokunja na hii hips. Sawa, lazima uiongeze hii. Lakini usipoongeza hii nyama ya kukunja na hii hips, wala hii nguo ya watu unailipa. Kwa hiyo sasa cha kufanya hapa ni nini? Huyu ni mwanamke, kama ni mwanamke unaongeza, unaweza ukaweka hata nchi 4, nchi 4.5, ukaweka hata nchi 3, hata nchi 3.5. Yaani unatakiwa muangalie na mtu mwenyewe. Akiwa na maipsi makubwa lazima uongeze hata nchi 5 hapa. Ili akivaa, akiinama hii nguo isibaki inaonyesha naniliu, kwa sababu kama umeongeza kidogo hapa, ila akiinama tu lazima kila kitu aonyeshe huku nyuma, lazima kuonekana. Kwa hiyo lazima uongeze hapa. Mfano mimi naweka nchi ngapi? Naweka nchi 5 hapa. Nchi 5 hapa inakujaje sasa? Inakuja huku. Sawa eh? Nchi 5 hapa inakuja hadi hapa mwisho.
Chaki imetuia mavitu mengi. Ngoja twende hivi hivi tutafika hadi hapa. Sawa? Kwa hiyo imeshafika hapa sasa. Huku hapa si ndipo tumezidisha hapa. Kwa hiyo yeye huku hips tuseme hapa tulivyokunja hivi, tulipokunja hivi na nini kama hapa hivi. Kwanza tunatoa wapi? Sorry. Tunatoa wapi? Tunatoa hapa moja kwa moja tunashuka hadi hapa. Kwa nini nataka nionyeshe hapa kwamba huu mnofu mzima huu hata akiwa na hips aina gani nitatembea naye vile vile alivyo hadi hapa. Lakini ukimuongezea haka hapa kanchi 1.5 haka hii hips yake hii ijae hapa, pala hii nguo hii haivaliki. Kwa hiyo kama ni fundi pia weka akilini, lazima mwanamke umuongezee hapa kwa sababu hips lake linakunja, lakini mwanaume hips ipo flat na wengine hawana hips kabisa. Kwa hiyo hata ukimwekea nchi 1.5, nchi moja atavaa hii nguo. Nadhani nimemaliza. Kama kuna swali na kuna mengine ya msingi kushona, tutakuja kuonyeshana jinsi ya kushona. Ni vyepesi sana kushona jeje na kuweka belti, tutaonyeshana huko kwenye kushona. Nadhani nimemaliza. Kama kuna maswali tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram SakapallaCC. Hapa hapa YouTube SakapallaTV. Gonga like, share video, subscribe, mwambie mwingine aje Sakapala, au unaweza ukaja moja kwa moja center ipo Mtoni Kijiji, Dar es Salaam, namba 148. WhatsApp namba inapita hapo kila mara kwenye screen yako, tuandikie comment, tutakujibu. Tupigie simu ya moja kwa moja namba hizo zilizopo hapo, utawasiliana nasi. Mimi ni kijana Nastro wa Sakapala, pia wa Rabaone TV. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.